Na mtazamaji wa Uba TV, tuko na Abissay Stephen Kachero wa kimataifa. Anazungumza sana habari za michezo, anaandika sana katika mitandao ya kijamii. Tuko naye kuzungumza swala ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kutamatika raundi ya 17, mchezo kati ya Simba dhidi ya Fountain Gate, nyuma yake Young Africans dhidi ya KenGold na Young Africans kushinda goli 6-1. Tuanzie katika mchezo wa Young Africans. Je, mchezo ulikuwa wa aina gani Kachero, kwako kwa macho yako na kuyatazama?
Mchezo ulikuwa mzuri sana kwa upande wa Yanga ambao walinufaika na kupata ushindi wa mabao 6-1, na kwa upande wa KenGold ni mechi ambayo walitamani huenda isiwepo, wasicheze kwa sababu wamefungwa kipigo kikubwa cha ligi kuu tokea waanze kucheza ligi kuu ya NBC, na hii ilitokana na approach naweza kusema mbaya ya kocha wao ambaye kwa mdole alikuwa na kaimu Omari Kapilima. Unajua kabla ile mechi KenGold ilikuwa timu ya pili kutoka mwisho kwenye msimamo, na Yanga ilikuwa timu ya pili kutoka juu kwa maana nafasi ya pili. Yanga ilikuwa timu ya pili kuruhusu magoli machache kwenye ligi, magoli 6, na Yanga ndio ilikuwa timu kinara kufunga sana. Kwa hiyo wewe uliokuwa kwa nafasi ya pili kutoka mwisho, aidha unataka aidha hutaki, hii timu imekuzidi mbali. Unavyoenda kucheza nayo huwezi kuonesha uwezo wa kubato muda wote wa mechi. Lazima uchague moment sahihi tu, umeelewa? Uweze kucheza nao. Na nadhani approach nzuri ingekuwa ya kujilinda zaidi, kupunguza madhara kwenye mchezo, halafu kadri unazidi kujilinda ndivyo unavyozidi kuwapa pressure wapinzani kama wasingekuwa wanafanikiwa kupata goli. Na wewe ndivyo ambavyo ungekuwa kwenye game, kwa sababu kujilinda sana maana yake unavuta pinzani aje kwa kushambulia, wewe unufaike kwa kushambulia, kwa kushtukiza counter attack kwenye maeneo ambayo wameacha wazi na wao wamekuja wengi. Huo ndio ungekuwa mpango mzuri ambao mimi nadhani ungewasaidia kutofika kwenye aibu ya 6. Huenda wangefungwa 1-0 kama walivyofungwa kule Mbeya, kwa sababu Yanga walicheza mechi na KenGold ya mkondo wa kwanza. KenGold walicheza mechi yao A kabisa kuliko zote, na ndio mechi ambayo kipa wao Castor Mwagama aling'aa zaidi kuliko mechi yoyote ya ligi kuu, na ndio mechi iliyomtangaza zaidi kwa sababu alikuwa michomo 6 kati ya 8 aliyoipata, na hii miwili ni aliyokuwa ni saves za kawaida. Ile hizi 6 ni zile good saves, bila hiyo ni goli, ikiwemo ile ya Pacome ambayo watoto walinuka walijua ni goli, alicheza kwenye touchline. Mechi hii iliyochezwa hakuwa kwenye kiwango hiko. Lakini uliona KenGold hakuwa na nidhamu ya game. Dakika ya pili ya mchezo wamefungwa na Dube, dakika ya 4 kama sio ya 6 wamefungwa na Mzize. Wanafungwa wakiwa walinzi wawili kwenye 18 kwenye mchezo wa wazi, dakika 6 ya mchezo goli 2. Tayari inaonekana huyu mtu hakuwa na approach ya kuheshimu Yanga. Sasa Yanga alishakuwa kwenye game baada ya kuwa 2-0. Kilichofuata pale ni kama walikuwa wanaenda kucheza tu mazoezi. Hakuwa tena na pressure ya mechi, hawakuwaza tena kama walikuwa nyuma alama moja na Simba. Kucheza vizuri na utulivu unafanya wachezaji waoneshe walicho nacho. Goli la 3, goli la 4, wanaenda mapumziko mpaka kocha anafika dakika 60 anaamua kufanya mabadiliko wa Yanga. Anakuja anapata magoli mengine mawili, KenGold wanafungwa 6. Kwa hiyo sababu ya kusema sijui wachezaji hawakuwepo, hawakuwa na vibali, Yanga imecheza na timu zote za ligi hii ikiwa imekamilisha vibali vya wachezaji wote wa kimataifa na wazawa, lakini zimekuwa ikipata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu hiyo sikuona kama ni excuse.
Tuitegemee KenGold kubaki katika ligi kuu au maombi yazidi sana kwa KenGold?
Ni ngumu sana, mimi nakwambia, ni ngumu kabisa, kwa sababu timu ambazo zinafanana uwezo na KenGold na zenyewe zinapambana. Umeelewa? Kwa hiyo ni ngumu kweli kweli. Tena yeye ana alama 6 tu. Umeelewa? Mpira una mambo mengi. Anaweza akafanya kama Mbao. Mbao kuna time alihitajika kushinda michezo. Nadhani alienda game 12 unbeaten ile ya Waziri Junior Shentembo. Alafu akaenda playoffs ndo alifungwa nadhani kama sio na Ihefu kitu cha namna hiyo. Alafu Ihefu ndio ikapromote, Mbao ikashuka, lakini yeye akabaki ligi kuu. Lakini ilipambana kwenye michezo 12. Walikuwa wanapitia mambo magumu sana, lakini kwa KenGold wanaamini wamefanya usajili mzuri. Wanaamini wanaweza kubaki. Mimi ndani kuhakikishie ni ngumu sana. Sana. Ni ngumu sana.
Kwa nini unasema ni ngumu sana ingalikuwa wamesajili wachezaji wenye majina makubwa ambao wana experience ligi yetu Tanzania Bara?
Aha. Jina kubwa sio performance. Ni ngumu saizi mimi kukaa hapa kuniaminisha kwamba Yondani anaweza akawa ndo beki wa kumtegemea hivi sasa.
kutokana na umri wake na energy inavyopungua kwenye mwili. Kucheza mechi tafu za ligi 10 zote zobaki ngumu sana. Kuniambia mtu kama Zawadi Mauya ambaye aliondoka Yanga akiwa ndo mchezaji mwenye umri mkubwa huko wote, leo tunazungumza kama 37 hivi, 38, kuniambia awe kwenye uwezo wa juu tena kucheza mechi 13 ngapi zilizobaki kwenye kiwango hiko kushindana na waliokuwepo ni ngumu sana. Ratiba yake bado ana watu. Kuna timu atakuwa wacheze nazo zina performance. Kina Azam wao ambao waliwafunga 4-1, wakina Tabora, wakina Fountain Gate, wakina Singida, hao wote wanataka matokeo, wakina KMC, wakina nani. Ni timu ambazo zinaonekana zina uwezo mzuri kwa Ken Gold. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni ngumu. Wange Bernard Morrison ni mchezaji ambaye performance yake haikuwa na muendelezo, ametoka kuumia, anahitaji muda sana kuwa kwenye fitness. Ni ngumu wewe mtu kukutetea usishuke daraja kwa wakati uliopo. Kwa hiyo hayo ni machache, lakini wapo wachezaji wengine ambao bado unaona hawawezi kuwasaidia kwa sababu ya umri na performance. Mtu kama Obrey Chirwa kwenye hizi mechi 13 zilizobaki anaweza akakupa moments kwenye mechi 3 2 4, lakini nyingine zote ukawa unatafuta hata goli lake moja usilipate. Ni ngumu kusema kweli. Yaani walitakiwa wasajili wachezaji wenye performance na sio tu majina.
Toke kwa Ken Gold tuambie kwa Young Africans. Baada ya goli 6 zile kocha alikuwa jukwani. Je, ni motisha kwa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kwa ujio wa kocha mpya?
Wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi Yanga hawapati kabisa, benchi refu, labda Salum Abubakar ambaye tunajua umri wake ni mkubwa, anapumzika taratibu. Nani mwingine? Kipa namba 2 Khomeini, labda Abutwalib Mshery kwa sababu kuna Diarra, lakini wachezaji waliobaki wengine wamekuwa wakipata dakika. Nadhani itabaki hivyo hivyo, watakuwa wanatoka nje kugawana dakika na wengine, mtu kama Chama, Musonda na nini, itabaki kama ilivyokuwa, kwa sababu wengi waliokuwa kikosi cha kwanza wamewazidi waliokuwa nje.
Tuzungumzie kocha alokuja Young Africans, ni kocha wa aina gani na anapendelea kucheza mfumo wa aina gani? Na andiko lako na nukuu yako kusema kwamba ataenda kupata raha sana kwenye klabu ya Young Africans kwa sababu ana profaili kubwa, akafundisha timu kubwa. Watazamaji na Watanzania wanatamani kujua ni kocha wa aina gani, anacheza mfumo wa aina gani na raha ipi anakupata katika kikosi cha Young Africans.
Aha, mimi nilisema kocha ni kama anaenda kula bata, yani kazi inaweza siwe ngumu kwa sababu mbili. Experience alionayo yeye ya ufundishaji timu kubwa na mafanikio yake, plus wachezaji wenye uwezo mzuri na wakuta Yanga. Kama kuna kitu Yanga wanajivunia kwenye hii ondoka makocha anakuja mpya, kitu ambacho kinafanya siwe na pressure sana, wanajivunia ubora wa wachezaji. Wanaamini kocha mzuri akija kuungana na wale tu, huenda asitumie muda mwingi kutafuta kitu kizuri. Na ndio maana ushahidi hata Ramovic ambaye ndo ilikuwa mara yake ya kwanza michuano ya klabu bingwa, ushindi wake kaupata kwa Yanga dhidi ya Mazembe 3-1. Kaupata ushindi wa pili wake kihistoria kwenye maisha yake ya ukocha dhidi ya Al Hilal Omdurman, akaishia zake makundi, kacheza kwa mara ya kwanza akaiona Yanga. Amefikaje huko? Kwa sababu ya wale wachezaji. Ukuona kama timu imeunganika kwenye ukubwa kwa anavyotaka yeye, alikuwa anasisitiza fitness fitness, lakini Yanga ilikuwa inashinda michezo. Kaondoka kwenye ligi michezo 6 unbeaten. Kafunga magoli almost 20 na kitu. 22 karuhusu mawili. Unaona? Lakini kwenye klabu bingwa ndo alikutana na Lea ambayo alikuwa anahitaji timu iwe na ubora. Ndo Yanga wakayumba. Walilipa ile gharama ya kumfukuza Gamondi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama Ramovic tu kafanya hivyo, what if huyu ambaye tokea 2015 yuko MC Alger amewafikisha finali ya Champions League, amewapa ubingwa wa Algeria, alichukua Constantine Algeria 2022 akiwakuta nafasi ya 13 akawapandisha mpaka watatu. What if huyu ambaye amepita Kuwait? Kwa hiyo unaona mazingira yake ya ufundishaji na mafanikio hayo ya muda mrefu, bado ana kumbukumbu za kutafuta njia bora kwenye timu. Lakini yeye ana asili ya Algeria na ana uraia wa Ufaransa. Ni watu wanaosoma mitaala ya kucheza mpira wa speed. Kwa hiyo kama yeye anamiliki hizi sifa, Hamdi Miloud, kocha mpya wa Yanga, sioni kama atateseka kwenye timu hii ambayo ina wachezaji wale bora kiwango kile. Alafu kwenye benchi na wasaidizi kama kina Molina ambao tayari manager kina Walter wameona wale wachezaji na walishaanza kuwa nao. Sidhani kama kulikuwa kuna shida. Sioni kama atakuwa na mabadiliko makubwa kwenye timu. Hawezi kuniambia kesho atakuja kumweka Msheri aseme ndo namba 1, ni ngumu, atamtumia Diarra.
Yao anaumwa, ataamua aidha Mwenda au Kibwana, still bado ni quality. Kushoto ataamua amtumie Boka au Kibabage, still bado ni quality. Katikati pale naona hawezi kugusa Jobu na Baka. Kiungo pia naona hawezi kugusa Mudathiri na Ucho. Winga kiungo wa kulia anaweza kumtumia Pacome. Kwa form alionayo saizi Mzize unamtegemea kuanza kushoto. Striker atamtumia Prince, lakini nyuma yake atamtegemea Stefan Aziz. Kwa hiyo ni timu ambayo nategemea itakuwa hivyo. Watachezaje? Mabadiliko yatakuwaje kwenye kutafuta nafasi na kushinda mechi? Ndio watu tunasubiri kuyaona. Lakini kwenye basic level naona humu ndimo anapokuwa anapita, kwa sababu hao ndio wachezaji bora wa Yanga na wakopeki.
Mchezo wake kibarua chake cha kwanza dhidi ya JKT Tanzania Mbweni, tutegemee mabadiliko ya kikosi au ataingia katika mchezo wa aina gani? Itakuwa ni zile zile mbinu za zamani zilizokuwa zinatumika nyuma, benchi la ufundi alilikuta zitaendelea katika mchezo dhidi ya JKT?
Ni swali gumu kujibu kwa sababu bado hajaiongoza Yanga kwenye mechi yoyote. Kwa hiyo ni ngumu pia kwa sababu ni mechi yake ya kwanza, kutaka aongee vitu vingi, abadilishe vitu vingi, atakuwa anaenda taratibu. Sasa nadhani jibu zuri ni mpaka tuone mechi. Mpaka tuone mechi tuseme, kumbe kocha amecheza hivi. Kumbe basi ametumia hivi hivi kama alivyosema Bisai. Kumbe bali alibadilisha bana. Kaja na mabeki watatu bana. Anacheza na wing back. Hayo ndo tunategemea huenda yakitokea ndo atakuwa mabadiliko. Lakini kama ataenda na lineup kama ambayo nimeitaja, ni ngumu kubadilisha aina ya wachezaji ikiwa na wachezaji hao.
Lakini mfumo wake mama kocha anaopendelea ni 4-2-3-1. Je, atabadilisha katika kikosi cha Young Africans? Anacheza mfumo huo huo?
Yanga wanacheza hivyo. Yanga wanacheza hivyo hivyo.
Kwa kutobadilika.
Yes. Yaani sasa hiyo siwezi kumjibia. Ni yeye mwenyewe atakavyoamua. Ndio maana nasema tumwache tuone atachezaje ili tuone kama atabadilika au vipi. Ila kwa eneo kubwa nategemea mabadiliko yasiwe makubwa kwa sababu kuna vitu tu vingine vilikuwa vya nje ya uwanja ndio vilikuwa vinasumbua sana kwenye upande wa Yanga. Confidence, pressure, unajua. Sasa vilivyoanza kutoka na wanaanza kushinda, wachezaji wanaanza kurudi kwenye viwango. Mambo kama ya fitness. Sasa kwa yeye kama nilivyokuambia hapo mwanzo ni ngumu kugusa gusa kile kikosi. Atakuwa anapita humo.
Uba TV, excellence is our signature.